Historia ya Tanzania haiwezi kukamilika bila kuangalia watu na matukio mbalimbali yaliyojiri nchini tangu kupata uhuru mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Watu na matukio hayo ndiyo walioifanya Tanzania ijulikane, ihusishwe na iheshimike. Mara baada ya kupata uhuru chini ya uongozi shupavu na mahiri wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa lilipita mingo kadhaa ya utawala wa viongozi mbalimbali waliomfuata baada ya kung'atuka madarakani kwa baba wa taifa. Katika kilele cha mafanikio hayo ya Tanzania yupo Mtanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano aliyeingia madarakani mnamo mwaka 2015. Leo katika makala hii tutazungumzia mafanikio ya kilele yaliyopigwa ndani ya kipindi kifupi zaidi cha utawala wa Rais Magufuli, hasa kwenye nyanja ya uchukuzi. Kwa mapana yake, huwezi kuzungumzia uchukuzi pasina kuitaja sekta ya mawasiliano na miundombinu. Leo hii utapata kumsikia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, Mhandisi Deusdedith Kakoko, akigusia mafanikio ya kilele katika sekta ya uchukuzi, huku Tanzania ikiwa mshirika muhimu wa usafirishaji kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na hapa Mhandisi Kakoko anatueleza kwa ufupi historia ya kuanzishwa kwa mamlaka ya bandari nchini, huku akiainisha dhima na majukumu ya mamlaka hiyo.
Nchi ya Tanzania upande wa mashariki wa bandari ya Dar es Salaam tunazo nchi kadhaa ambazo tunafanya nazo biashara. Tunazo nchi hizi za India, tuna nchi za Japan, tuna nchi ya China, lakini tuna nchi ambayo ni Middle East, Mashariki ya Kati. Sasa hizi kwa pamoja zinatengeneza mtandao na nchi nyingine ambazo ziko katikati. Lakini kama tunavyojua kihistoria, kaskazini mwa Afrika tunazo nchi za Ulaya na pia tunazo nchi nyingine ambazo ziko magharibi mwa Afrika kama vile Marekani na Kanada. Hizi zote tunafanya nazo biashara zikiwa ni upande wa bahari kuingilia Dar es Salaam. Lakini tuna nchi zinazohudumiwa pia na bandari ya Dar es Salaam ambazo ni zile nchi za Afrika majirani zetu. Hawa wako sita ambao wako karibu, tukianza na Uganda, tukifuatia Rwanda, DRC, Zambia, Malawi. Lakini tunahudumia pia Zimbabwe na Sudani ya Kusini. Lakini huko kwa baharini kwenye bahari ya Hindi tunasaidia na kufanya biashara na nchi ya Komoro ambayo kwa sehemu kubwa inategemea biashara au shehena zake na bidhaa mbalimbali kutoka Dar es Salaam. Komoro inaifahamu Kariakoo kama tunavyoifahamu sisi ndani ya nchi. Sambamba na bandari ya Dar es Salaam tunao bandari ya Tanga, lakini tunao bandari ya Mtwara. Hizi ndizo bandari kubwa zilizo katika eneo la bahari ya Hindi. Kwa upande wa Tanga tuna bandari ndogo ndogo ambazo zinasaidia Tanga. Tuna bandari ya Pangani pale ambayo ni ya muhimu na tumefanya nayo biashara miaka mingi, na hivi karibuni pia imekuwa na gati lake jipya. Kwa upande wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ambazo ni ndogo lakini zinafanya kazi na bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na bandari ya siku nyingi maarufu ya Bagamoyo, lakini pia tuna bandari ya Mafia na sasa hivi tuna bandari ambayo inaendelea kupanuliwa Nyamisati. Hizi ni bandari zinazosaidiana na bandari ya Dar es Salaam. Lakini upande wa bandari ya Mtwara tuna bandari za Lindi, tuna bandari ya Kilwa. Hizi nazo ni bandari ambazo zipo ni kubwa na zinasaidiana na bandari ya Mtwara.
Mamlaka ya bandari nchini ndiyo yenye mamlaka ya udhibiti wa bandari kwenye bahari kuu pamoja na maziwa makuu yote matatu kwa mujibu wa sheria ya bandari nchini, ambayo ni Ziwa Tanganyika, Victoria pamoja na Ziwa Nyasa. Mara baada ya kuingia kwa serikali ya awamu ya tano mnamo mwaka 2015, serikali imefanya jitihada makusudi za kukuza ufanisi wa mamlaka ya bandari nchini kwa uwekezaji wa dhahiri. Na hapa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Anafafanua masuala ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo bandari imeyafanya na inajivunia kwa manufaa ya uchumi wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Makao makuu ya bandari zote katika Ziwa Victoria ni Mwanza, ambapo tuna bandari ya Mwanza Kaskazini, yani Mwanza North, na bandari ya Mwanza Kusini, Mwanza South. Mwanza South ndio eneo ambalo tumelitumia pia wakati wa kutia saini shughuli za ujenzi wa meli mliona. Lakini tuna bandari upande wa mkoa wa Kagera, bandari ya Bukoba ni bandari ya siku nyingi pia. Tuna bandari ya Kemondo, hizo zote ziko katika mkoa wa Kagera, kubwa ambazo sio kubwa kama bandari za kwenye bahari, lakini ni kubwa kwa maana ndio bandari kubwa katika ziwa lile. Upande wa mkoa wa Mara tuna bandari ile maarufu ya Musoma, lakini pia tuna bandari ambazo ziko katika visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo katika Ziwa Victoria ndio bandari muhimu tulizonazo. Tuna bandari katika ziwa kuu la Tanganyika, ziwa ambalo ni refu takriban mita 720. Nimesahau tu kuambia upande wa bahari, tuna bahari ambayo ni ndefu kuliko karibu nchi zote za Afrika, ambayo ni karibu kilomita 1440 hivi. Sasa ziwa Tanganyika kwa upande wa maziwa ndilo refu na ni la pili kwa ukubwa Afrika baada ya ziwa Victoria ambayo ndio ziwa kubwa kuliko yote katika Afrika. Sasa unaweza ukaona namna gani ziwa la kwanza na la pili yote yako, lakini ndio ziwa refu kuliko yote duniani kwa kina, ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ziwa lile makao yake makuu ya bandari zote yapo Kigoma, na tunazo bandari nyingine ambazo ni kubwa upande ule, bandari ambayo tunataka kuianzisha ya Karema, lakini pia bandari ya Kasanga. Hizi ndio bandari ambazo ni kubwa kubwa katika ziwa Tanganyika. Ziwa Nyasa ambalo tunapakana nalo na Malawi, nalo lina bandari ya Itungi, ndio bandari kubwa ikisaidiana na Kiwira. Lakini upande wa mashariki mwa ziwa tuna bandari ya Manda na tuna bandari ya Mbamba Bay. Sasa hizi ni bandari ambazo kimsingi ziko katika sheria, na zote hizi tunafanya kazi kwa pamoja kwa kusaidiana na bandari wenzetu wa visiwa vya Zanzibar, nazo zile zote ziko katika sheria. Sasa hizo nilizozitaja ni zile ambazo ni kubwa kubwa, lakini ziko nyingi nyingine ambazo zote zinafanya kazi ya bandari ambazo sikuweza kuzitaja, na hizi kwa ujumla ziko 91, na zote tunapozungumzia serikali ya awamu ya tano ziko katika kushughulikiwa kwa sababu zote zinachangia mapato.
Masuala ya kiteknolojia hayapo nyuma kwenye ulimwengu wa sasa wa uwekezaji. Je, mamlaka ya bandari inafanya uwekezaji gani kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kuendana na kasi ya ulimwengu wa kidigitali?
Upande wa bandari tunao mameneja na tunao mifumo ambayo iko chini yao ya wafanyakazi, mifumo ya TEHAMA na mifumo mingine ambayo kazi ya makao makuu ni kuhakikisha kuwa tunasaidia uratibu, tunawasaidia wale bandari ambao wanaweza kuzalisha. Bandari ya Dar es Salaam ambayo ni lango kuu ndiyo inayoongoza na inashughulikia shehena takriban asilimia 90 hadi asilimia 95 ya shehena zote. Lakini kadri tunavyokwenda mbele, hivi karibuni mmeona tunafungua huduma za kibandari za mafuta. Hivi karibuni tumeshusha takriban lita 8,160 katika bandari ya Mtwara diesel, ambayo ni kwa mara ya kwanza kwa ajili ya biashara katika kipindi kinachozidi miaka 10 au karibu miaka 4, kama nazungumzia mafuta yaliyokuwa yanatumika pia katika kufanya utafiti. Lakini pia kwa mara ya kwanza katika historia ya bandari na nchi hii, wiki mbili zilizopita tumeshusha mafuta ya aina ya petroli katika meli ambayo ndiyo ilikuwa kubwa kufunga kwa mara ya kwanza pale Tanga. Kwa tunapokwenda mnakuwa mnayaona mambo yakifunguliwa ambayo yalianza hata kusahaulika.
Inafahamika kuwa suala la msingi kwa taasisi yoyote imara ni watumishi au wafanyakazi husika.
Mhandisi Kakoko anafafanua kuhusu mpango wa maboresho ya sera iliyoanzishwa na mamlaka ya bandari ya mwaka 2004 huku ikiwalenga watumishi wa mamlaka hiyo, ambapo mkurugenzi huyo anabainisha juu ya upitiwaji wa sera zaidi ya 20 za watumishi wa idara hiyo nyeti kwa mustakabali wa uchumi wa taifa ili kuendana na wakati.
Kwanza kabisa, jambo ambalo ni la msingi na linasahaulika ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi ambao ndio nguzo ya maendeleo ya taasisi yoyote ile wanaangaliwa, kwa maana ya kwamba sera zinazohusu utumishi wa umma ndani ya bandari zinapitiwa na kuwekwa ziwe za kisasa, ziweze kusaidia uzalishaji, lakini pia ziweze kusaidia ustawi wa wafanyakazi. Hilo limefanywa mpaka sasa, ziko sera mpya 20 ambazo katika kipindi hiki zimeweza kupitiwa, na hasa kubwa ziweze kuendana na kasi ya sasa, kwa sababu unapokuwa na sera ambayo haizingatii mahitaji ya sasa, kwa vyovyote vile utapata matatizo. Kwa hiyo tumeweza kuzifanyia mapitio na nyingi zimepitishwa tayari na bodi na tunaziwasilisha serikalini kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ili pia ziweze kuangaliwa na ofisi ya msajili wa hazina, lakini na ofisi ya inayoshughulikia utumishi wa umma kwa maana ya Wizara ya Utumishi.
Katika hali ya kawaida huwezi kuzungumzia bandari pasina kutaja mitambo. Ni kwa namna gani sasa mamlaka ya bandari inafanya uwekezaji wa kimkakati wa miundombinu ili kuendana na wakati sambamba na upanuzi wa uchimbaji wa bandari zilizopo nchini, lengo likiwa ni kuimarisha mapato na wigo mpana wa ukusanyaji wa mapato?
Miradi mikubwa ya TEHAMA imeweza kuendelea. Nimeweza kusaini mkataba ambao utabadilisha kila kitu ndani ya bandari, tunaita ERP, ambayo imeanza nyuma na ina mkandarasi, lakini ilifikia mahali kutokana na changamoto zilizokuwepo haikuweza kutanuka. Tumeweza kuitumia, lakini inahitaji utanuzi mkubwa kwa sababu ndio itakuwa sehemu kubwa ya mwarobaini. Sasa hii tunadhani Januari na hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa fedha tayari maeneo makubwa ya kiutumishi, maeneo makubwa ya manunuzi na maeneo makubwa ya fedha yote sasa yatafanyika kupitia mfumo wa TEHAMA. Tunaboresha mfumo wa sasa ambao tunautumia wa Terminal Operating System, tunaupanua na baadaye utaendelea na kuwa Port Operating System. Jambo ambalo ni la msingi kabisa ni kwamba mifumo yote hii kulingana na sera ya sasa ya serikali inafanywa na wataalamu wa ndani. Huko nyuma mkiangalia, wako watu wamekuwa wakipita pita kutuuzia mifumo yao, na kusema ukweli mifumo mingi wala haikufanya kazi. Ndio hii ambayo inatuletea matatizo. Lakini pia kiusalama, mifumo hii inasababisha wale wenzetu wanaoileta waendelee kutusoma, waendelee kuona tuna nini, na hili ni jambo ambalo ni baya sana, kwa sababu kwanza linatupeleka katika utegemezi wa kudumu. Hizi nchi haziwezi kuwa huru kama haziwezi kuwa na wataalamu wake wanatengeneza mifumo. Lakini pia tunaweza kuhatarisha hata lile tulionalo, kwa sababu kama mtu anafahamu kule nyumbani kwako ni wapi unaficha kila kitu, unaficha mpaka silaha zako, kwa vyovyote vile ni rahisi kukufanyia kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mifumo hii mbali na hazina wenyewe na TRA, lakini sisi kama mashirika na hasa TPA tunaiunda kwa kutumia wataalamu wa ndani.
Historia inaonyesha upotevu mkubwa wa mali za wateja wa bandari. Ni mkakati gani unaofanywa na mamlaka hiyo ya kuimarisha ulinzi na usalama ili kulinda dhamana za wateja?
Wa mradi wa usalama bandarini ambao ni security system umejengwa hivi karibuni, umekamilika na tumeeleza mara nyingi, umetusaidia. Hata ukiweza kuiba pini tutakuona na tutakukamata. Wenyewe wale wahusika wa kukamatwa wanaelewa na wameacha kabisa. Kwenye madini, kwenye vyombo vingine vya ndani tumekuwa tukikamata kila siku wale ambao siku za nyuma walikuwa wanatuhujumu, wanatuibia kwenye magari, wanaiba mpaka tairi, wanaiba mpaka betri. Sasa hivi huwezi kufanya hivyo, na kwa kweli hali ya ulinzi wa usalama imeongezeka sana.
Mambo yote mazuri yanayofanyiwa uwekezaji na mamlaka ya bandari nchini hayatoleta tija kama soko la bandari halijatangazwa. Na hapa mkurugenzi mkuu Bwana Kakoko anabainisha jitihada za kutafuta soko la bandari zilivyofanyika.
Mwaka juzi wakati tunakwenda Kutangaza bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine. Tumekuta kwa mfano kule DRC Congo ziko kampeni chafu za mshindani mmoja nchi ya jirani, wanawaambia wateja bandari ya Dar es Salaam ilikuwa enzi zile, sasa imekuwa sawa na bibi kizee ambaye hata akipiga wigi akaweka lipstick habadiliki. Sikilizeni ndugu zangu, nakwenda mahali kama Bukavu, kama Goma, kama Baraka, Kirundu kule, Uvira, Kalemie, unakwenda kule Katanga, Lubumbashi, unakuta watu wakwambia hatuji Dar es Salaam kwa sababu hakuna kitu Dar es Salaam, na ndivyo tumeambiwa. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana kampeni hizo kubadilisha. Tumeonana na wateja kule kwenye ofisi zao, tumehakikishia. Kwa hiyo haishangazi jinsi ambavyo shehena inapanda ni kutokana mojawapo na kampeni hizo za masoko. Lakini kila nchi tukakuta kwamba wenzetu walikuwa wameanza kufungua na maofisi. Tukaweka ofisi, tumeweka ofisi kule Lubumbashi, tumeweka ofisi Kigali, tumeweka ofisi Bujumbura. Hizi ofisi zote zinafanya kazi vizuri.
Baada ya uwekezaji huu mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya 5, hali ya usafirishaji wa shehena ikoje katika bandari zetu?
Utaweza kuhudumia mara 4 ya magari tunayohudumia sasa, magari 2500 ambayo tuna uwezo nayo. Na utaweza kuegesha gari nyingi, ingawa tunataka magari yakiingia tutoke siku 7 za sasa kwenda siku 4. Lakini nasema hivi kwa sababu miaka mitatu iliyopita tulikuwa na magari takriban 140,000 yalianza kuteremka mpaka mwaka jana kufikia magari takriban 70,000. Sasa hivi tunavyozungumza tuna shehena ya magari ambayo imerudi kama mwanzo, na kadiri wateja na nchi zile zinavyosikia sasa hivi, kwa kweli mzigo wa magari, shehena ya magari imepanda sana. Juzi tulikuwa tunazungumzia meli 6 za magari, kati ya hizo 2 zikiwa zinashusha, 2 zinaingia ili zipishane na hizi, na 2 zimeegesha kule. Ilituchukua siku 2 kushusha meli 6 za magari. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hivi karibuni kama mwaka kesho tutakuwa na shehena ya magari ambayo ni mara 2 mara 3 ya magari yote ambayo tumewahi kupokea.
Huenda Watanzania wengi wakawa na dhana ya kwamba bandari ni maalumu kwa wafanyabiashara pekee kwa kusafirisha mizigo na bidhaa, lakini hapa Mhandisi Deusdedith Kakoko anatufafanulia juu ya mchango wa bandari kwa nchi.
Mpaka mwaka 2020, mwaka kesho kutwa, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena kutoka za sasa tulizopata milioni 16.2 hadi shehena ya tani milioni 21 tunapofika mwezi Juni mwaka 2021, ambako tutakuwa tayari tuna hizi gati 7 zote zikifanya kazi. Sasa maana yake tutakuwa tumeweza kuongeza karibu tani, ukichukua mwaka jana au mwaka huu, tani milioni 5 ambayo tayari ni theluthi moja, asilimia 30 katika kipindi cha miaka 3. Hili ni ongezeko kubwa na la haraka, na mradi wote utakapokuwa umekamilika mwaka 2025, kwa maana sasa ya mikataba karibu 10 ikiwemo na maeneo ya gati namba 8 mpaka 11 na eneo lote la kugeuzia meli, tutakuwa tuna uwezo wa kufika tani milioni 25.
Hakika haya ndiyo mambo ya msingi na ya kupigiwa mfano yanayofanywa na mamlaka ya bandari nchini ili kuunga mkono juhudi za serikali. Lakini ni kwa namna gani basi TPA inatekeleza ilani ya uchaguzi ya serikali iliyopo madarakani? Na hapa mkurugenzi mkuu huyu anatueleza wazi, huku akibainisha fursa mbalimbali za ajira ambazo wamezitoa kwa Watanzania.
Tumetoa ajira mpya katika maeneo ambayo tumefanya kazi. Katika miradi yote ambayo tunaendelea nayo ni takriban ajira 400 kwa miradi mikubwa na ajira karibu 200 kwa miradi midogo. Kwa hiyo tuna ajira kati ya 600 hadi 800 ambazo tumeweza kuzitoa kwenye miradi pekee yake. Hizo ni ndogo, lakini hizi shughuli za bandari, ukiacha wafanyakazi wa kudumu ambao wapo wafanyakazi 3,000, tunao wafanyakazi wanaoingia kwa ajili ya kufanya kazi za upakuaji na ushushaji, na wengine wanaofanana na hizo wafanyakazi 2,000. Kwa hiyo ukijumlisha watu wote wanaohusika na bandari unakuta wameongezeka Kutoka almost takriban waliokuwepo kama 5,000 tumekwenda kwenye 7,000. Hii ni nyongeza ambayo ni kubwa katika kipindi cha miaka mitatu, na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuhakikishia watu hasa vijana na kina mama wanapata kazi.
Ni kwa namna gani mamlaka ya bandari nchini inashirikiana na wawekezaji wa umma na sekta binafsi ili kuleta ufanisi wa shughuli za kila siku za uendeshaji wa bandari?
Kwa hiyo ndio maana tunaposema single area tutaonana nani anachelewa, nani anawahi. Kwa hiyo jengo hili ndiyo faida yake kubwa na ndiyo kurudisha fedha. Fedha nyingine tunaweza kuzipata kupangisha, lakini fedha nyingi tutazipata zaidi kwa kuweka ufanisi na kuongeza mapato na kuchangia kwenye uchumi. Hiyo ni aina ya kwanza ya huduma ya pamoja ambayo ni mradi mkubwa wa jengo hili ambalo linaitwa Bandari Towers sasa. Lakini itatuwezesha pia sasa kufanya mikutano ya pamoja ya mara kwa mara ambayo kwa sasa labda haina ufanisi sana. Kama tuna changamoto tunaweza kuzitatua kwa haraka sasa hivi. Lakini ya tatu ni hiyo niliyokuwa naelezea kielektroniki ambayo mfumo wake utafungwa. Kwanza kwa taarifa, ndani ya bandari tuna wizara 7 zinazofanya kazi bandarini. Kwa kutaja haraka haraka, tukiacha yenye dhamana ya uchukuzi, wizara yangu mama, kuna wizara ya fedha kwa ajili ya TRA, nimewatajia afya, nimewatajia mambo ya ndani, lakini biashara na viwanda kwa ajili ya TBS na watu wa namna hiyo. Lakini tuna taasisi za umma zaidi ya 34, ni takriban 36. Hizi zote zinatoa vibali au zinahudumia shehena na meli kwa njia moja au nyingine. Nadhani ndugu yangu hilo linaeleweka. Sasa huu mfumo wa elektroniki utatuwezesha wote tukiwa kwenye ofisi zetu kumpa huduma huyu mtu ambaye pia kwa mfano clearing agent naye yuko kwenye ofisi yake, shipping agent yuko kwenye ofisi yake. Kwa hiyo tutakuwa tutembei tembei na kuwarundika watu kama tunavyofanya kwa sasa na kuwapotezea muda.
Lakini ni nini rai na wito wake kwa Watanzania hasa waliopewa dhamana ya uongozi ili kuwaletea maendeleo wananchi? Na hapa Engineer Deusdedith Kakoko anatoa rai hiyo.
Sasa wewe ni mkuu wa shirika, kwanza lazima ujue maneno ya cheo ni dhamana. Hii nafasi mimi siwezi kujua wala sikupangiwa. Kwa hiyo nimeletwa kwa sababu labda nimeonekana naweza nikatoa mchango. Sasa kama ninafika hapa halafu mchango hamna, ni yale yale au sibadilishi chochote, nina faida gani ya kukaa hapa? Kwa nini nisiondoke hata kabla sijaambiwa niondoke? Kwa hiyo ndio wito natoa kwa sisi ambao tumepewa dhamana ya kuongoza hivi vyombo kwa niaba ya watu wengine milioni 55 ambao wanafanya shughuli nyingine, lakini wanatuona sisi tuko kwenye nafasi ambazo tunaweza kuchangia zaidi. Kila tunapolala usingizi, lazima tufikirie kesho iliyo tofauti na leo, kesho kutwa iliyo tofauti na kesho. Ndio tunavyoweza kufanya kubadilisha. Kama uko kwenye taasisi ya kusambaza maji, uko kwenye taasisi ya simu, uko kwenye taasisi ya wanyamapori, huwezi kufikiri kama jana ukabaki, huwezi.
Mtazamaji wa makala hii, na kwa nukta hiyo hatuna la ziada kwa leo. Usikose kuungana nasi wakati mwingine. Kwa niaba ya timu nzima iliyokuletea kipindi hiki, tukutane wakati mwingine.